Yataisha kabisa baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, hautasikia Injili. Watakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huku, uliyelikataa neno nzuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Oh, watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumushangilia Mwokozi. Haleluya! Watakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Kwa hiyo wakati tunakuwa hapa, tunataka tuanze hii kazi kwa hii wakati wa mchana wa leo. Wa milele ametupa hii wakati. Mpendwa wangu unayenitizama kwa hii wakati, basi nakuomba ujiweke tayari. Najua kwamba neno la leo utalisikia, litaenda kukubariki na kukusaidia na kukuwezesha tena uangalie namna gani unavyotembea na Bwana. Basi nakusihi, basi tuombe Mungu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunashukuru kuwa mbele zako kwa hii wakati. Jehova, ni wakati wa neno lako Mungu. Tusaidie mtu mmoja, mama, baba, dada, kaka, apate kusikia tena anasaidiwa katika huu muda wa mchana huu wa leo. Roho wako Mungu atembee, kama ni mchana ndio atasikia ile neno, kama ni asubuhi, kama ni wakati wote ule, Mungu apate kulishika. Asante Jehova, maana utanitumia na msikilizaji wangu atakayenisikia hapa kwenye mitambo hii, e Bwana, apate kuwa interpele na saidiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpendwa wangu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana yeye ni Baba wa majira na nyakati. Ni mshukuru kwanza huyu Mwenyezi Mungu anayetupatia wakati tena, maana tungali tunapumua, na we mahali pote ulipo ungali unapumua. Tumshukuru Mungu kwa ile, maana tuko wa nguvu kuliko wale wenzetu ambao wamepatikana na virusi hii na wengine ambao wameshakufa tayari. Pia tuseme poleni sana Wana wa Mungu, kwa yale ambayo tuko tunapitia kwa hii wakati, ni vipindi vya oga, ni vipindi vya mastress na mengine, lakini wa milele angali anashikilia walio wake, na walio wake watazidi kuwa nguvu. Na wewe nakutakia uwe nguvu pale ulipo, mpendwa wangu unaye nitizama na kunisikia. Uniite kwa jina la mchungaji Elisha Shabade Daddy. Mimi ni mchungaji wa hili kanisa mahali ambapo utanipata hapa panaitwa Eglise Chrétienne Najoth. Najoth ni kanisa ambalo linapatikana katika nchi ya Kongo, katika mji Nord Kivu au katika mji wa Goma. Ni hapo ndipo ambapo ninafanya kazi ya Mungu mahali hapa. Na uwe mahali pote utanifata, uwe Ulaya, uwe Amerika, uwe sijue Afrika, nchi yote kwenye hili neno litafika, likubariki mpendwa wangu. Basi kwa maana tumeshaomba tayari, tunaenda kusoma neno la Mungu ili tulipate katika kitabu cha Mathayo sura yake 24 mstari wake wa 4 hadi 12. Ni hapo tutasoma kitabu cha Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, sura yake ni 24 na mstari wake wa 4. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni msidanganyiwe na mtu, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye Kristo, na watadanganya watu wengi. Mutasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msiogope, kwa sababu sherti maneno haya yatimie, lakini mwisho wenyewe haujakuja bado. 7. Maana taifa litapigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, na yatakuwa njaa na matetemeko ya nchi mahali mbalimbali. Lakini maneno haya yote ni mwanzo wa uchungu. Alafu watawatoa ninyi na kuwatesa na kuwaua ninyi, na mutachukiliwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. 10. Alafu watu wengi watakwaa na watatoana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watasimama na kudanganya watu wengi, kwa sababu uovu utaongezeka, mapendo ya wengi yatapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ni yeye atakayeokolewa. Amen. Hili ndilo neno la Bwana katika asubuhi ya leo au mchana wa leo au wakati wote ambapo utakaposikia neno hili. Ninataka nikuambie habari fulani ambazo Mungu amenipea kwamba nikuletee wewe ambaye unayenisikiliza kwa hii wakati. Mpendwa wangu, kuna mambo ambayo tulikuwa tunayasikiliza sisi ambao tulibatizwa kitambo au tuliokoka kitambo, alafu kuna maneno ambayo tulikuwa tunasikia, tulikuwa tunayasikia kama historia, na wewe inawezekana kama umeshakuwa tayari umekomaa. Sisi tulibatizwa 1990 huko, alafu sisi tulikuwa tunaona kama vile ilikuwa kama siaka, ni historia, havitatupataka, ni hivi, ni vya watoto, sijui vitapatikana dunia ingine, haiko katika hii dunia tuliyo ndani. Lakini kuna mambo mengine tunaanza yaishi leo na yanaanza kutumaanishia ya kwamba kweli Biblia si historia, lakini Biblia ni kweli na ni amina mambo ambayo yaliyosemeka katika Biblia, na mengi yanaanza kututimilikia sasa hapo leo, na tunashangaa jinsi tulikuwa tunayasikia zamani kama historia. Neno la Mungu ambalo ninatoka kulisoma ni wakati ambapo Yesu yuko Yerusalemu. Akiwa Yerusalemu, Biblia inasema kwamba wanafunzi wake walimubeba kwenye hekalu kubwa lililokuwa Yerusalemu, ambalo sasa Solomon kwa wakati wake alikuwa amemjengea Bwana. Na Yesu kwa wakati ambapo Yesu akiwa walimubeba hekaluni ili wapate kumuonesha majengo mazuri, jinsi yalipendeza, jinsi yalikuwa na plani au plan nzuri ambayo imejengwa. Halafu wakionesha Yesu kanisa hili, Yesu cha kushangaza anavunja moyo wanafunzi wake na kuambia, mnaona jinsi hili jengo linapendeza, lakini siku zinazokuja hata jiwe haitabaki juu ya jiwe lingine. Na ilikuwa Fanyizia wanafunzi wake, maana walizania kwamba Yesu ataadmire, Yesu atafurahi na kusema asante kabisa, muna hekalu nzuri. Lakini walishangaa maneno ya Yesu kwamba kanisa hili litabomolewa. Na Biblia inasema wakati fulani Yesu akishakuwa amesema ya maneno, alijielekeza mlimani Mizeituni kuomba, na alikuwa faragani pamoja na wanafunzi wake. Wanafunzi walimwambia Yesu, Yesu, tulisikia neno moja ulisema kwamba lile hekalu litabomolewa, wala hakutabaki jiwe juu ya jiwe lingine. Tuambie hayo maneno yatakuwaje na nini itakaotokea ili hekalu libomolewe? Lakini Yesu akaanza wajibu na kuambia kwamba wakati ili kanisa au ile hekalu litakapobomolewa ni wakati wa mwisho ambao utakaotokea. Lakini kabla huo mwisho haujatokea, mimi kama nabii mkubwa, pana alama ambazo ninataka niwapatie ambazo zitatokea kwanza katika dunia, na mtakapoona hizi alama zimetokea, mjue ya kwamba ile muda niliyosema imefika. Oh Yesu, wewe ni nabii mkubwa, utukuzwe Bwana milele, maana mambo uliyoyasema miaka 2000 na iliyopita leo yanaanza timilika juu yetu. Nasikia watu wakilalamika, oh Yesu anarudi, Yesu anataka rudi, Yesu anataka rudi. Alama hizi zote wapendwa, tunazoziona au ambazo nitataja hapa ni alama zinazotuonesha kwamba tayari kanisa, iweni tayari, kwa maana aliyesemwa yuko tayari mulangoni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama rais ataingia mji fulani, huwa anatanguliza kwanza sécurité yake karibu, alafu ile sécurité ndiyo itamwambia rais unaweza shuka, sécurité yako iko rassurée. Mais tena Yesu naye anasema kabla mimi sijarudi, kabla ya mambo yote ambayo mlisikia ninasema hayajatokea, pana alama ambazo nitawapatia, mtakapoziona jueni ya kwamba niko mulangoni. Na ni alama nyingi kabisa ambazo acha nitaje moja moja. Yesu anaambia wanafunzi wake, alama ya kwanza mtakapoiona, mtaona manabii wa uongo watatokea. Haleluya. Hawa manabii wote tunawaona wanaotabiri, wanaofanya mamontage, sijui wakimsemea Mungu amefanya miujiza, kumbe ni vitu vyao ambao walipanga. Huo ni unabii mdogo mdogo wa uongo wa mwinchi, lakini kutatokea nabii wa uongo atakayeambia watu wote ya kwamba mnigeukie, kwa maana kama mungekuwa na Mungu, kwa nini Mungu angekubali haya mabaya yote yawapate? Mimi ndiye Kristo, mimi ndiye Kristo. Biblia inasema mtaona nabii wa uongo. Na wauliza hivi, manabii wa uongo wale wadogo wadogo kwanza na ule mkubwa hajatokea, wako wala hawako? Na waza mimi nchi yote kwenye unaishi manabii wa uongo wako. Mtu anadanganya ili apate chakula, mtu anadanganya ili apate pesa, mtu anadanganya na tabiri uongo ili wampatie hiki na kile ili ajioneshe. Halafu hii ni mojawapo ya alama, haiko wale wa nabii, lakini ni roho Bwana aliyosema kwamba sharti ivae watu, na ile roho leo imevaa watu. Angalia, kila mwenye alikuwa haiko nabii leo amejifanya nabii, kila mwenye alikuwa tabiri yake leo amejifanya nabii. Hii ni mojawapo ya alama ambazo Masia Yesu Kristo aliyosema ya kwamba sharti itaonekana kabla ya kuja kwake. Mpendo wangu mtazamaji unayenisikia, jambo la pili au alama ya pili Yesu aliyosema, Yesu anasema mtasikia matetezi ya vita na mtaona vita. Nchi itainukia nchi ingine, mji itainukia mji mwingine, taifa litainukia taifa lingine. Nawaza kama wewe ni Kongole, kama wewe nchi yote ya Afrika yenye unaishi ndani, hii mambo tunayaishi, tunaona mavita usiku na mchana, village watu wanakimbia, watu leo wako concentré wote katika vile, wote wamekimbia vijiji vyao. Na ukiuliza wanakimbia nini? Oh mai mai, oh sijui sijui wanani wametuinukia, oh wametujia, oh sijui wanani. Umpendo wangu, haiko ile magroupe arme, haiko zile nchi, lakini ni maandiko yenye iko na timia pole pole, maandiko na unabii wa Bwana Yesu Kristo sherti upate kutimia. Na wauliza wewe, nchi ulio ndani hauyaona vita? Na kama basi hauyaona vita, hauyasikia matetezi.
Milele. Biblia inasema kitu cha tatu mtakachoona kabla Yesu hajarudi, kutatokea njaa. Njaa. Unajua huko unasema njaa iko, oh, sijui tutakufa, hatuna maprovision ndani ya nyumba, tutakufa. Lakini haiyakuwa njaa ile, haiyakuwa njaa ile. Kuna njaa iliyopita Samaria, ulize. Kuna njaa iliyopita Yerusalemu wakati wa Eliya, wakati ambapo Eliya alipofunga mvua isinyeshe zaidi ya miaka 3.5, ilikuwa njaa ya hali ya juu. Kuna njaa iliyopita Samaria wakati ambapo Wasuria walizunguka mji wa Samaria. Wakati ambapo Wasuria ndio walizunguka mji wa Samaria, ilikuwa njaa ya ajabu. Biblia inasema kwamba watu walianza kuuza mavi ya njiwa na waitoshe wapi? Haleluya. Sasa wewe unaogopa, ungali unapata chakula, ungali unapata mrongo. Hayakuwa njaa hii. Maana Biblia inasema hivi, haya yote mtakayo yaona, hiyo yote ya manabii wa uongo, vita na matetezi ya vita, njaa na badala ya njaa, matetemeko ya ardhi. Hii yote ni mwanzo wa uchungu. Ni mwanzo wa nini? Mwanzo wa uchungu. Sababu kuwa Yesu anataka kutuambia kwamba yale yote mtaona ni mwanzo tu, hamuyateseka, hamuyateseka, hamuyasumbuka. Mpendwa wangu, mpendwa wangu unayenisikiliza kwa hii wakati ambapo uko unanifuata, njaa itatokea mdunia. Ni Yesu alisema, nabii mkubwa, njaa ni iwe njaa ya neno la Mungu. Angalia leo, mimi mwenyewe ndio niko kanisani saa hizi, lakini leo ilipaswa kuwa mimi na wewe njoo tuko kanisani. Mimi na wewe mwenyewe uko unanifuata, lakini kanisa kwako hauende, na mie kanisa kwetu watu hawakuji. Kwa nini? Juu ya corona. Kutakuwa njaa mbili, kutakuwa njaa ya kiroho, kutakuwa njaa pia ya kimwili. Kimwili ni njaa ya kukosa chakula, utakuwa na pesa na unakosa uuzie chakula wapi? Utakuwa na njaa ya kiroho. Unajua hapa sasa hivi ukiniita pastor kuyombee mgonjwa wangu, sitaenda. Kwa nini sitaenda? Nasema kwamba atanipakaa corona kama mimi ninayo, au kama mimi nimesalimia mtu anayo, nitaenda mpaka hayo. Alafu leo vitu viko desordonné. Desordre imeanza pole pole tu, na Biblia inasema hii bado ingali mwanzo ya nini? Ya uchungu. Unaona, sijui kama iwe miji mbalimbali, miji mbalimbali. Kuna nchi ambazo waliambia watu mkuwe isolement, sijui mkuwe sijui ndani ya nyumba msitoke, lakini wako manyumbani tena tremblement inatoka nayo inapiga ile mji, watu wanajiuliza nje njoo twende, nyumbani njoo tubaki, wala vikueje. Sababu inafika wakati watu wanaanza hangaika. Unajua kenye Biblia inasema, mpendo unayenifuata, watu watajuta na kusema kwa nini nilizaliwa. Watu watajuta na kusema kwa nini sikukufaka mbele ya haya mateso hayatokea mdunia. Sikia, unayenifuata, ni wakati wako wa kuokoka, ni wakati wako wa kubadilika, maana usipobadilika, mpendo wangu, utajuta siku zinazokuja kule mbele. Utajiuliza ya kwamba juu ya nini sikukufaka mbele, juu ya nini sikutoka mwa hii dunia mbele. Na Biblia inasema katika mateso yale yanayokuja na yale ambayo yanaanza sasa, watu watatamani kifo, watu watatamani kifo, watasema laiti ningelikufa, laiti basi ningelitoka katika dunia hii ya mateso. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya yote ya manabii wa uongo, vita, njaa, matetemeko, haya yote watu walishayaona. Stade gani yenye tuko tunaendea na alama gani yenye tunaenda ona hapa karibuni? Biblia inasema hivi, kutatokea alama nyingine, mateso ya wote waliomwamini Yesu Kristo. Wote. Biblia inasema kwa mstari ule wa ngapi? Wa 11 kwamba halafu wengi, mstari wa 9, halafu watawatoa ninyi na kuwatesa kwa ajili ya jina langu. Sababu unajua hii corona ingali ya watu wote, lakini kuko mateso mengine yenye takuwa inflige dunia yote mzima kwa wote waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Walizania wokovu ni kukuja tu kanisani unakaa na unatoka, lakini pana mateso yanakuja, pana magumu yenye yanakuja. Wote waliomwamini Yesu. Si unajiita Sawa, si unajiita apotre? Mimi ni apotre, mimi ni profete, ndio ni jina sawa, lakini wengi maapotre tutajificha, wengi mabishop tutajificha kwa mateso. Na haya ni Yesu aliyasema, wengine watateswa, wengine watapigwa, wengine watakatwa kwa misumeno, wengine watapigwa misumari kwa ajili ya jina langu. Hatuyateswa, ingali mateso madogo sana, na yote Biblia iko nakwambia haijakuwa bado mwisho, lakini iko mwanzo ya nini? Ya uchungu, iko mwanzo ya nini? Ya mateso. Na Biblia inasema Yesu asingelifupisha yale mateso, Yesu asingelifupisha zile siku za mateso, watu wengi hata mmoja wetu hangelikuwa na mwisho mzuri, maana juu ya mateso wengi wangekufuru na kusema Mungu haukuwake. Nilikuwa na mtu mmoja jana iko naniambia, pastor, gizi mateso inakuwa hivi, si Yesu arudi limoja na limoja tujiendee mbinguni, saharibi dunia ipindue limoja na limoja. Nikamwambia mama, na bado haujaona kitu. Hey, njoo mwimbaji mmoja kaimba zamani, acha wakutangulia mbinguni watangulie, maana kile tutakacho ona dunia si cha kueleza. Acha nikwambie, virisi itaisha na ingine itakuya na ingine na ingine. Mateso ya watumishi wa Mungu, unajiita pastor wanakuua, unajiita mtumishi wanakuua, unajiita Mkristo wanakuchinja, unajiita Mkristo, itafikia ile stade, maana nabii mkuu wa Yesu Kristo aliyasema. Na mstari wake wa 12 nasema, kwa sababu ya haya maovu ya wengi, maovu yataongezeka. Angalia, mko mambo ya mavirisi, watu wanaogopa, na tutashtuka pale tena, kule waliingiliana, kule waliua watu, kule tena barebele waliingia maile muji, kule tena barebele. Maovu yataongezeka ya kila aina. Oh, watu iko mwa confinement, na tunasikia tena, oh, waliingilia fulani, oh, waliua fulani, oh, walifanya mtu fulani, oh, walimfanya hivi na hivi. Maovu yataongezeka, lakini ninapenda Biblia itasema pale chini ya kwamba heri ya yule atakayevumilia hadi mwisho. Mkristo uliyeokoka, muombaji uliokoka, usiogope hata ya mateso yawe kiasi gani, hata ya mateso yawe makubwa namuna gani, jua ya kwamba Mungu ninaye mtumikia, ninakuombea akupatie roho ya uvumilivu. Ile roho ya uvumilivu inaitwa roho ya bila kuogopa, roho ya sang-froid, roho yenye nasimama imara, roho yenye haitetemeke. Lakini angalia jinsi watu wewe uko natetemeka. Uvumilie vyote vyenye utaona. Haleluya. Uvumilie vyote ambavyo utasikia. Uvumilie vyote ambavyo utakavyovisikia, mpendwa wangu, maana vingi tungali tutaona kama tungali mwa hii dunia. Tena vyote ni vya kuogopesha, tena vyote ni vya kusumbua, tena vyote ni vya kuleta mateso, maumivu na magumu ya kila aina. Halafu nini ambayo hili neno linakuja fanya kwa maisha yako wewe msikilizaji wangu ambao uko unanifuata pale nyumbani kwako, kwenye simu yako uko unanifuata kwa hiyo wakati. Neno hili la mchana wa leo linakuja kukuinterpele, linakuja kukuzamirisha tena na kukuambia hivi, mpendwa ambao uko unanifuata Mkristo, ni wakati wa kujiandaa, maana siku tunazoziishi ni siku ngumu, siku za mateso, siku za kulia, siku za kuomboleza, siku ambazo hakuna tena raha. Kuna binti weko nasema hivi vipite mbio nilunge, hakuna tena vya kuombea ndoa, ni wakati wa kuombea tu nafsi yako ipate kuokolewa. Hivi vipite mbio nianze kazi. Niliwaambia siku moja, nilifundisha katika hili kanisa nikasema hivi, mwaka huu ni mwaka ambao wamoja watapata 2 na wengine watapata 0. Nawaza kama we ni mtoto wa
Kile kitu ambacho niko naeleza, nikasema ni D zero, alafu wamoja watapata D na wengine watapata zero. Njoo hivyo vitakuwa. Watu wengi watalia siku hizi. Haleluya. Si nilisema ni mwaka wa resite, utakuwa wa resite, na nilifundisha mbele haya mambo yatokee. Ndiyo itakuwa mwaka wa resite kuwa moja, lakini utakuwa mwaka wa kilio kwa walio wengi. Kwa nini itakuwa mwaka ya kilio? Maana kwa hii wakati wanaosoma Biblia wanaanza elewa ya kwamba Yesu anaanza andaa wateule wake. Yesu anaanza andaa sasa kanisa lake, anaanza liandaa sasa. Wale wote wanaosoma maandiko, wale mliokoka mnaonisikiliza, jueni ya kwamba Yesu anaanza andaa sasa hekalu lake. Wakati ambapo mnaona haya mambo ambayo yanaanza pita sasa, virisi, magonjwa yasiyokuwa na tiba. Wakati mwingine hii virisi itapita, utasikia kwamba ekonomi ya nchi zote imeanguka, hakuna makazi mudunia, watu wataanza uwana, una mtu anakuingilia na kuua ili abebe kifra yenye unaweza kuwa nayo. Wengine watauana ovyo ovyo, wanaenda brake, sijui kama ni banke wana brake, wengine watakidnape watoto wengine na wengine yalafu desordre ya hali ya juu. Maintenant nina swali moja la kukuswali wewe unayenifuata, uko tayari? Uko tayari? Uko tayari kwa siku hizi? Umejiandaa namna gani? Umejiandaa kiroho namna gani? Ninashangalia watu, mtu mpaka sasa hivi hajaona hali yenye tuko ndani. Mtu angali anaenda kwa sheri wake, tuzini, unitoshe ma stress sheri wangu. Akutoshe stress, hata mlale na huyo fiance yako magharibi tena utasikia tena vingine, stress zitaongezeka. Na Biblia inasema wengi katika mateso ambao kanisa litapitia ndani, ambao wateule watapitia ndani, wengine watazimia na wengine watakaa na imani yao na kusema, kwa nini niliokoka? Kwa nini nilimfuata Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kitu kingine, watu wanasema mnyama ametawala, mnyama ameanza tumika. Hapana, mnyama hatatumika wazi na Roho Mtakatifu angali anatumika. Ni uongo mtupu. Hawawezi kutumika wote kulimoa, kwa maana ni nguvu mbili ambazo haziwezi kutumika pamoja. Kuna nguvu ya mpinga Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu, haziwezi tumika kulimoja. Acha nikwambie, huyo mnyama ambaye ni nchi zilizo na nguvu, nchi zilizo na nguvu na uwezo ndizo ambazo zitatawala dunia. Lakini kabla hizo nchi wala ule mnyama atawale mbele ya yote, abadala haya maalama zote, kanisa kwanza litafanya nini? Litanyakuliwa kwenda kumlaki Bwana na kwenda kwenye karamu. Unajua kuna karamu yenye inaandaliwa hapa katika mawingu. Ile karamu, fete ya tajiri wa Goma, fete ya tajiri wa Kongo inakamataka une semaine, inakamataka 3 jours, lakini karamu yenye tuko tunaenda ndani ni karamu itakayokamata miaka 7. Haleluya! Miaka 7 tukikula tukikunywa, miaka 7 tukiwa tumefurahia kushinda hii dunia. My God, ninataka mpendo wangu uwe katika wale watakaonyakuliwa. Kwa nini? Kwa sehemu ya kwanza. Mpendwa, usisubiri ya kwamba wewe utajiokoa kwa damu yako mwenyewe. Hautaweza, hautaweza, hautaweza kujiokoa kwa damu yako mwenyewe. Maana Biblia inasema badala ya kanisa na wateule kutoka hapa chini ya jua ni pale mnyama ataonekana waziwazi. Soma kitabu kile cha Ufunuo sura 13 utaelewa ya kwamba badala ya kanisa badala ya parapanda kulia ni pale ambapo mnyama atasimama na kusema, naona virusi zimewaua, ninaona kulia ni pale ambapo mnyama atasimama na kusema, naona virusi zimewaua, ninaona vita vimewaangamiza, mimi niko tayari kuleta amani duniani. Na watu wote watasarenda, sababu watu wote watashuka na kusema, tuletee amani, tuletee salama.
Mtasikia kwenye maredio RFI, mtasikia kwenye mitandao, pana mtu ambaye ameinuka, pana nchi ambazo zimeinuka zitaleta amani duniani. Watu wote watapigwa hiyo namba ya huyo mnyama ambao ni 666, oh, 666. Na hapo ndipo utawala wa mnyama utakuwa umesimama na utawala wa nabii wa uongo utakuwa. Lakini hapo wateule na waliotumikia Mungu katika roho na kweli, waliogopa Mungu, oh haleluya, hapa katika dunia waliwadharau, lakini hapo wako katika harusi ya mwana kondoo. Wewe wanayeita leo, wewe ni farceur, wanakuita sijui yuma, wanakuita mjinga, ase ule hakunywe pombe, ule hazini yake, ule pastor anakuwa yuma. Acha uniite yuma, lakini tutaona yuma siku zinakuja. Unaniita sijui villageois, acha uniite jina unalotaka kuniita, lakini siku zinakuja utajuta na kujiuliza, kwa nini niliokoka? Kwa nini nilijiita nabii? Kwa nini nilijiita pastor? Kwa nini nilijiita apotre? Kwa nini nilijiita Mkristo na nilikuwa sijaokoka? Mpendwa wangu, ni wakati sasa wa kujiandaa na kuuliza hivi, umejiandaa namna gani kukutanana na Yesu Kristo? Eske uko tayari leo? Uko tayari leo? Alama zote kama vile alivyozisema Bwana Yesu zilishatimia. Kuna bakia alama moja tu, rekaboshanda gloria, haleluya. Kuna bakia alama moja, Yesu asimame kwenye mlima wake takatifu, parapanda ipate kulia, na parapanda hii itakapolia, wateule tu na watu waliokoka ndio ambao watasikia hii parapanda. Oh, ninaona siku ile, nasikia mnasema kuko desordre, hamujawahi ona desordre kama itakayokuwa siku ile. Watu wako katika avyo, kama pilote aliokoka atatoka ndani ya ndege na kupanda mbinguni, ndege enda jipiga sijue wapi. Kama shofere wa bisi alikuwa ameokoka ataacha vola na kwenda sijui kwenye gari tenda jipiga. Sijui kama wenyewe watakuwa wako sijui ndani ya tray, wenyewe watakuwa wako ndani ya bisi wakijielekeza wapi. Shofere kama aliokoka, kama mule mna waabiria wa passager waliokoka watatoka na kuacha mwili wa dhambi na kuacha mavazi haya ya dhambi na kumulaki Bwana mawinguni. Ile siku njo tutaimba nyimbo ya mwana kondoo wa Mungu. Ninyi mnaotumikia Mungu, naona watu wanajaza machakula munyumba zao, wanajaza chakula, walishauza masemule, walishauza machakula, wanafanya maprovision. Na mie sikatae, si vibaya, si vibaya, ni vizuri sana, lakini je, provision ya mzuri yenye kanisa lingelifanya ni provision ya kuosha mavazi, kuosha roho, kuanza jiangalia, niko na probleme na nani, nianze tengeneza naye, niko na probleme gani, nianze kutafuta mtumishi wa Mungu ili aniombee msamaha. Niko natoka na wabinti namna gani hii, niko na zini ovyo ovyo namna gani hivi, niko na roho mbaya kwa watu namna gani hivi, ili nipate kuanza tengeneza. Acha nikwambie, miaka ulio nayo, miaka ulio nayo na miaka inayokuja, sijui kama utafanya tena miaka yako hata mara pili na Yesu hajarudi. Maana tunaposoma alama, tunapoangalia majira, tunaanza elewa kwamba ndiyo hizi alama zinatuonesha ya kwamba Yesu wetu yuko karibu. Mpendo wangu, ninataka nikuambie hivi ya kwamba kweli alama zote kama Masia wetu Yesu Kristo alivyozisema zote zimefanya nini? Zimetimia tayari, na inabaki alama moja tayari. Watumishi wa Mungu wateswe, watumishi wa Mungu wasumbuliwe, na badala ya pale parapanda ipate kulia. Nataka kukuacha kwa dakika zijazo, lakini kitu moja ambacho nitakwambia, nitakupa shauri tu tatu katika mchana wa leo. Shauri langu la kwanza, jiandae na ujitayarishe, maana Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi, lakini watu wako mu distraction. Uko mu distraction, eh? Uko naomba tu, naona usiku uko naomba Baba turehemu, Baba turehemu, corona ipite, Baba Mbona kuna ingine hanta kama hanta virus ingine nayo inakuja? Mbona kuna na vingine apart virus? Mbona kuna vingine apart corona? Mbona kutakuwa? Unajua wanasema hivi kwamba ekonomi zote za nchi zote za dunia nzima zimeanguka chini, hata corona pite, lakini wengi watapoteza makazi zao, wengi watapoteza kazi zao ambazo walikuwa wakifanya. Mpendwa wangu, jiandae, Yesu anarudi. Jambo la pili ambao nilipenda nikuonye kwa hii wakati wa mchana wa leo, mahali pote kwenye utafata video hii, nilipenda nikwambie hivi: yule atakayekuambia kwamba tayari Yesu alisharudia ni uongo mtupu. Yule ambaye atakayekuambia kwamba mnyama alishaanza kutumika, ile ni uongo. Mnyama hawezi anza, lakini mnyama iko najiandaa na kuna watu ambao ninaona wametia vitu fulani ya sisa kwa mikono yao na mengine, hiyo tu ingali tu maandalizi, maandalizi ya huyo mnyama ni maandalizi tu, lakini mnyama hayaanza tumika waziwazi, hawezi tumika waziwazi na watakatifu na wateule na sisi tujazwao na Roho wa Mungu tungali hapa. Alafu uko naogopa sasa, oh, watanipiga chapa chapa. Mimi hawawezi kunipiga chapa ya mnyama. Kwa nini hawatanipiga? Mimi nina chapa ya Yesu Kristo juu yangu. Ndio vile Paulo alisema kwamba msinisumbue tena, maana ninabeba picha, ninabeba chapa ya Bwana wetu Yesu Kristo juu yangu. Alafu na mimi Elisha, usiniambia kwamba nitapigwa sasa. Mimi ni wa Yesu. Mimi kabla hamjazipigwa, mimi nitakuwa nimetoka na nimejielekeza. Mimi na watoto wangu wa kanisa na yote, mimi na watoto wangu wa Afrika, mimi na dunia yote na wale ambao waliokoka, maana na yote ni eglise locale, lakini kuna eglise isiyoonekana inaitwa eglise universelle. Ni wale wote waliokoka na wakamwamini Yesu na wakakubali waliovipitia ili wasimame imara. Na shauri ya tatu ambayo nilikuwa nayo, mpendwa wangu, wanasema dunia yote kanisa limefungwa, lakini nakwambia kwa kweli kanisa lijafungwa. Angalia mimi ambaye niko nahubiri injili sai, lakini wa autorite wetu Mungu awabariki, hawakufanya vibaya. Wao uko na wablamu, uko na wahukumu, wao walifanya vibaya kufunga kanisa. Sasa niambie, sasa wangetuacha sote tuingie 300, 400, 100 ngapi? Sasa tuanze kuambukizana sote. Wa autorite wetu Mungu awabariki na Mungu awatie nguvu. Maana hapa sasa niko nahubiri injili, unaona wananifunga, unaona ninafungwa. Si injili ya Bwana tu inahubiriwa hapa, injili ya Bwana inahubiriwa. Nini njo ninataka kusema? Kanisa halijafungwa. Kama unajua kama siku hizi hauko naomba, omba. Ni muda wa kuomba kanisa, ni muda wa kusimama imara, ni muda wa kusimama imara. Kama ulikuwa naomba mara moja, anza omba mara tatu. Kama ulikuwa na probleme na mtu, wewe ndio mtafute, mwambie tutengeneze, tutengeneze mimi na wewe, kwa maana kabisa siku ninaanza ona ziko mbaya. Usibakie na conflict. Nilisema mu video yangu iliyopita, acha nirudie neno, nikasema ya kwamba anaye profite kwenye conflict ni shetani peke yake, haiko nani, haiko mwana wa Mungu wala Yesu Kristo wetu, lakini anaye profite ni shetani. Mpendwa wangu, nilipenda nikwambie hivi ya kwamba ni muda wa kuomba, ni muda wa kutafuta uso wa Mungu. Wewe ambao ulikuwa umeacha kazi ya Mungu, rudilia kazi ya Mungu. Wewe mwenyewe ulikuwa unatumikia Mungu, lakini kwa njia za vichorochoroni unatumikia Mungu na uko na zini kidogo, uko unatumikia Mungu na uko na gusa dawa kidogo, uko unatumikia Mungu lakini uko na ishiishi maisha moya hivi ya dhambi na washirika wala Wakristo wenzako hawajui. Ni wakati wa kuchagua njia moja iitwayo Yesu Kristo na kujiweka tayari. Mungu awabariki. Uniite kwa jina la mchungaji Elisha Shabade Daddy. Mungu atubariki, Mungu atende mema. Hivi nalika mwimbaji wetu atutilie nyimbo fupi na kisha tutaomba. Karibu.